Mtazamaji, inaelekea kaunti ya Busia. Mahakama mjini Busia inatarajiwa kutoa uamuzi wa kushinikiza serikali ya Gavana Sospeter Odeke Ojaamong kufidia wanafunzi watoto wapatao 28 ambao waliathirika baada ya kupata matibabu katika kliniki ya Akichelesit mjini Busia. Robert Malala ni mwandishi wetu ambaye anakamilisha hiyo taarifa.
Kwenye kesi hiyo ambayo imesikizwa katika mahakama hiyo chini ya Jaji Kiarie Oweru Kiarie, wakili wa waathiriwa Bernard Ombui ameelezea kughadhabishwa na hali ya mshtakiwa ambaye ni serikali ya kaunti ya Busia kupuuza agizo lililotolewa na mahakama mwezi wa Disemba mwaka 2017 kuwa waathiriwa walipwe shilingi milioni 40.
As a result of a medical malpractice which occurred and the minors have been suffering, my lord.
Yeah, I'll be able to appreciate the affidavit.
So I'll seek in that context, my lord, I'll seek that we get an earlier date for the ruling. My lord, basically what we are seeking, I don't want to repeat the provisions of the law, which are already cited.
Yeah, you don't have to.
Yes, what we are seeking is the order of mandamus. The only issue for determination is the settlement of the sum decreed in the judgments that have already been cited. Payment, settlement of the sum decreed.
Kulingana na mapendekezo ya wakili Ombui, ni vyema kwa mahakama hiyo kuingilia kati kwa dharura na kushinikiza mshtakiwa kulipa fidia hiyo ambayo kwa sasa imeongezeka hadi shilingi milioni 53 kwa manufaa kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki.
Yes.
What is clear from both the affidavits is that the decrees as extracted, in which the cumulative sum is set out, is due for payment. Scenario, when you consider all that, you realize, you find that it's appropriate for the issuance of the protective orders of mandamus to compel the respondent to perform their duty and obligation as the judgment debtor.
Yes.
But they are not giving reasons why they can't comply with the court orders as per the judgment.
Yes.
Because they have refused and or declined to make payment, therefore they should be compelled.
Wakili wa mshtakiwa Roger Seko alitaka mteja wake kuongezewa muda wa kutekeleza amri hiyo kwa kigezo kuwa malipo ya serikali yana utaratibu fulani ambao ni sharti ufuatwe, jambo ambalo limepingwa vikali na Jaji Kiarie kwa kile amekitaja kama kukosa sababu za kuridhisha.
No, we are dealing with a very unique scenario here.
Yeah, but it doesn't change the law. It's just as clear as that. If 10 of us sued you, not you as a person, but the county government or whatever, and we decided to lump our claims together, it will not be for you now to ask, who am I going to pay how much? You look at the declared amount and say, okay, the court has said I'm paying 10,000 shillings, divide the money, but since I do not want to be accused of not having paid so and so, I'm taking the whole amount to the court, let the court which made the decision apportion it.
Respondents have raised a legitimate issue insofar as distribution of this money is concerned. Perhaps my learned senior failed to inform the court that they approached the lower court on how this money should be distributed. That application was an ex parte application. We have raised legitimate issues that ought to be considered by this court.
Yes. Which are?
The money has to be appropriated, approved by the county assembly.
So, in other words,
Jaji Kiarie amemtaka mshtakiwa kuwa wazi na kutoa mfumo wa kutekeleza amri hiyo badala ya kuendelea kuchelewesha waathiriwa.
but getting your argument proper, the respondent is not refusing to pay.
It's not refusing.
As far as your obligation as a judgment debtor is to pay, Whether it is clear whom you are paying or in what sum, you can say because it's not clear, but since there is an order for payment, I'm depositing the entire sum to the court for the court to decide. But you cannot propose the way the judgment creditors are going to share. Allow this sum of money for this financial year, but I'm not able because of this or that constraint, and I intend to, so that we know. It's good that we also factor in all factors so that we do not issue orders that which cannot be implemented.
Aidha, Kiarie amesema kuwa kesi hiyo itaamuliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa Januari mwaka 2020.
You my ruling date within the prescribed time. It will not go beyond 60 days, but I know you know what is going on vacation.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nasema asante mwanahabari wetu Robert Malala, nasi tunatumai kwamba haki itatendeka kwa watoto hawa ambao kutokana na kudungwa sindano kwenye kliniki ya Akichelesit ndio chanzo cha wao kukumbana na madhila ya kupooza miguu pamoja na mikono. Tuachane na taarifa hiyo. Asante Robert Malala. Katibu wa muungano wa wauguzi nchini